Ukiangalia asilimia kubwa kwamba quality ndio imeamua. Yaani quality, yani uwezo wa timu tuliocheza nayo na uwezo mkubwa zaidi yetu sisi. Professional umekuja kuamua mechi. Kitu cha kwanza tumejaribu kuzuia, tumejaribu kushambulia, lakini professional professional. Karibu timu nzima ni professional watupu. Sisi professional kwa labda ni mtu mmoja tu, labda huyo Samatta. Wengine wote hao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo kwa ujumla ni leo tumepoteza mechi, tumepoteza kwa timu kubwa zaidi. Kwa hiyo sio swala la kulaumiana. Tumecheza timu ambayo ina quality kubwa na maamuzi yakatokea ndio hayo, tukakumua kwa goli mbili.
Unadhani Taifa Stars walifeli wapi hasa kwenye kipindi cha pili mpaka wakaweza kuruhusu goli mbili ambazo ziliweza kufungwa ndani ya kipindi cha pili?
Ukiangalia kipindi cha kwanza walitumia nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa sana ilitumika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walichofanya kwa kama wamechoka. Ukimwangalia Samatta, ukimwangalia mtu kama Kibudi, kipindi cha pili ile mikimbio na zile kasi kwa zishapungua. Maana walitumia energy kubwa sana kipindi cha kwanza. Yeah.
Unadhani nini kifanyike sasa ili Taifa Stars wahakikishe wanafuzu katika msimu huu kwa mwaka?
Sasa hivi kinachotakiwa, yaani kwa ujumla kinachotakiwa sasa hivi, watu wasilaumiane. Hii ni moja ya mpira. Mpira na matokeo ndo haya. Timu lazima unaweza ukashinda ukatoa sare, uwe nyumbani au ugenini. Kwa hiyo hapa hakuna kulaumiana, huu ndio mpira wenyewe. Kilichotokea ni moja ya mpira, ni pati ya mpira. Lakini mimi siwezi nikasimama nikaanza kumlaumu wachezaji wala mwalimu wala nini. Kwa sababu mpira kama leo wamecheza sana mpira leo. Kibu kacheza mpira sana leo. Huyu unamuona Samatta kacheza mpira mkubwa sana leo. Maamuzi ya dakika za mwisho kutokuwa makini ndio kumesababisha hii mechi itakuwa iende sare. Lakini ndio tumehukumiwa dakika za mwisho.
Unaiona Stars pengine kufuzu katika hatua inayofuata?
Star ninavyoiona kwa aina ya kundi letu, Simba nani eti Simba Stars inafuzu. Full inafuzu. Kwa sababu sasa hivi sisi tuna alama ngapi unajua?
Ina alama
Tuna alama 4. Huyo atakuwa na alama ngapi? Alama 9, 12.
12.
Kwa hiyo sisi ndio tunayemfuatia. Kwa hiyo aliyoko chini yetu sisi ni tofauti na huyu. Hao Gine ana pointi, hana pointi Gine.
Ina pointi 3.
Tuna pointi 3.
Guinea ana pointi 3.
Pointi 3, sisi tuna pointi 3, sisi tuna pointi 4. Kwa hiyo anayekuja anakuja hapa.
Lakini bado pia naye pia ana mchezo. Ana mchezo naye.
Ndio baadaye sisi pointi zetu tutabeba kwa Gine hapa Dar es Salaam. Tutakuwa na pointi 7 tutavuka. Kisha habari.
Na Ethiopia naye
Ethiopia mnapomuona sisi kama kwenye kundi letu ndio atashika mkia. Jinsi alivyo ndio wa mwisho huyo. Maana leo atacheza na nani ya Gine? Lazima atamfunga yule. Kwa hiyo sisi tunamsubiria hapa, tunamsubiria Gine tuweze kuwa na pointi ngapi? Na pointi 7. Kwa hiyo kundi hili tunavuka bila shida yoyote.
kundi.
Tunavuka bila shida yoyote. Kushambulia, lakini professional professional. Karibu timu nzima ni professional watupu. Sisi professional kwa labda ni mtu mmoja tu, labda huyo Samatta. Wengine wote hao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo kwa ujumla ni leo tumepoteza mechi, tumepoteza kwa timu kubwa zaidi. Kwa hiyo sio swala la kulaumiana. Tumecheza timu ambayo ina quality kubwa na maamuzi yakatokea ndio hayo, tukakumua kwa goli mbili.
Unadhani Taifa Stars walifeli wapi hasa kwenye kipindi cha pili mpaka wakaweza kuruhusu goli mbili ambazo ziliweza kufungwa ndani ya kipindi cha pili?
Ukiangalia kipindi cha kwanza walitumia nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa sana ilitumika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walichofanya kwa kama wamechoka. Ukimwangalia Samatta, ukimwangalia mtu kama Kibudi, kipindi cha pili ile mikimbio na zile kasi kwa zishapungua. Maana walitumia energy kubwa sana kipindi cha kwanza. Yeah.
Unadhani nini kifanyike sasa ili Taifa Stars wahakikishe wanafuzu katika msimu huu kwa mwaka?
Sasa hivi kinachotakiwa, yaani kwa ujumla kinachotakiwa sasa hivi, watu wasilaumiane. Hii ni moja ya mpira. Mpira na matokeo ndo haya. Timu lazima unaweza ukashinda ukatoa sare, uwe nyumbani au ugenini. Kwa hiyo hapa hakuna kulaumiana, huu ndio mpira wenyewe. Kilichotokea ni moja ya mpira, ni pati ya mpira. Lakini mimi siwezi nikasimama nikaanza kumlaumu wachezaji wala mwalimu wala nini. Kwa sababu mpira kama leo wamecheza sana mpira leo. Kibu kacheza mpira sana leo. Huyu unamuona Samatta kacheza mpira mkubwa sana leo. Maamuzi ya dakika za mwisho kutokuwa makini ndio kumesababisha hii mechi itakuwa iende sare. Lakini ndio tumehukumiwa dakika za mwisho.
Unaiona Stars pengine kufuzu katika hatua inayofuata?
Star ninavyoiona kwa aina ya kundi letu, Simba nani eti Simba Stars inafuzu. Full inafuzu. Kwa sababu sasa hivi sisi tuna alama ngapi unajua?
Ina alama
Tuna alama 4. Huyo atakuwa na alama ngapi? Alama 9, 12.
12.
Kwa hiyo sisi ndio tunayemfuatia. Kwa hiyo aliyoko chini yetu sisi ni tofauti na huyu. Hao Gine ana pointi, hana pointi Gine.
Ina pointi 3.
Tuna pointi 3.
Guinea ana pointi 3.
Pointi 3, sisi tuna pointi 3, sisi tuna pointi 4. Kwa hiyo anayekuja anakuja hapa.
Lakini bado pia naye pia ana mchezo. Ana mchezo naye.
Ndio baadaye sisi pointi zetu tutabeba kwa Gine hapa Dar es Salaam. Tutakuwa na pointi 7 tutavuka. Kisha habari.
Na Ethiopia naye
Ethiopia mnapomuona sisi kama kwenye kundi letu ndio atashika mkia. Jinsi alivyo ndio wa mwisho huyo. Maana leo atacheza na nani ya Gine? Lazima atamfunga yule. Kwa hiyo sisi tunamsubiria hapa, tunamsubiria Gine tuweze kuwa na pointi ngapi? Na pointi 7. Kwa hiyo kundi hili tunavuka bila shida yoyote.
kundi.
Tunavuka bila shida yoyote.